Ya, karibuni tena wafuatiliaji wote wa We Technology Channel, na leo naenda kuendelea na Adobe Illustrator kikiwa ni kipindi chetu cha nne. Naenda kufungua kazi yangu ambayo nilianza nayo hii hapa tulioishia pale kipindi kilichopita. So nimesha double click, kazi yangu hii hapa imefunguka. Na leo tunaenda kudili na hizi hizi shape tool. Nazifuta zile shape, nataka tuchore kitu, tuanze kufanya kitu kwa kutumia hii shape tool. Ni yangu haikuwa kuweka 100 fit on screen. Tuanze kufanya kitu sasa. Nataka tuchore nyumba, tuchore nyumba hapa. Hebu ona ninachokifanya. Nachukua kwanza ile rectangle tool, nachora pale top, let's say nyumba yangu hivyo. Pale stroke naweka none, isiwe na stroke. Nyumba yangu iko hivyo. Alafu nachukua pale polygon tool, naweka pale, nachora pembe tatu. Hapa pembe tatu itakuwa vile. Hii pembe tatu mimi naikuza hivi, kisha ikuza hivi naileta hapa juu ya hii hapa. Sasa kuna kitu ambacho tunakiita ni tunaita smart guide. Unaona nikigusa hii ninavyoipeleka hivi, ikifika hapa kuna vimistari hivyo, unaona vimeandikwa center. Hiyo vinaitwa smart guide. Unaweza ukaenda kwenye view, unaona hii smart guide sasa hivi imewekewa tiki. Unaona smart guide, kwa mfano sasa hivi nimeondoa, unaona nikifanya hivi hamna kitu kinachotokea, ila nikienda kwenye view nikiweka smart guide on, alafu nikafanya hivi, unaona tu mistari tunatokea tu pink tu, ule unaitwa smart guide. Kwa mfano hapa inanionyesha tayari umefitisha hapo katikati. Hii hapa naishusha, usishike nini, usishike shift, kwa sababu ukishika shift ukianza kuishusha ile inashuka yote, unaona. Kwa usishike shift, shusha tu kwa ku left click, labda nashusha mpaka pale. Nataka kuongeza huku na huku, ili niongeze kufanane na bonyeza alt, kisha bonyeza alt naongeza hivi, unaona. Okay, nikishaongeza hivi, okay, nyumba yangu hapa imekuwa refu sana. Yeah, let's say iko hivyo. Nikiona kama vile haijaendana naweza nikazichagua zote afu hii hapa inaitwa align to, nikazipanga pamoja zikae katikati. Na hapa naweza nikachagua, je, ni align sawa na nilizochagua au sawa na artboard. Artboard ndio ile karatasi lote. Kwa mfano nikichagua align to artboard afu nikaweka hivi, unakuta hii imekuja katikati ya hili karatasi lote, unaona. Mimi nataka align to selection, unaona tayari manake nimechora hii na hii. Kwa hiyo mwingine mimi naweza nikachagua hapa nikafanyaje, nikajoin. Unaona, kujoin naweza nikaenda kwenye object alafu nikaenda kwenye object, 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 path, join. Okay, ngoja kwanza object, niende kwenye compound path, make of object, path, join. Au hiyo ukiona haiwezekani, unaweza ukaenda kwenye window inaitwa Pathfinder. Hapa haionekani, kwa unaenda kwenye window alafu naenda kwenye Pathfinder. Pathfinder hizo hapo zinakuja, niziweke pale Pathfinder hizi hapa, naweza nikaenda kwenye ile pale, unaona. Anyway, hizi shape inaonyesha hazikuwa vizuri, ndio maana haziwezi kujoin pamoja, haziku overlap vizuri. Lakini ukizi overlap vizuri ukaselect, ukaenda kwenye Pathfinder ukaselect ile pale, na inavyokuwa kwa shape hapo zilikuwa hazija vizuri. Hata hapo pia tukinani hivi tukaenda kwenye object alafu tukajoin path, object, compound path, make, no, So nia yangu ilikuwa ni kujoin vitu viwili ambavyo unaweza ukachagua hapo ukaenda kwenye Pathfinder hiyo hapo, nikawa nimeviunganisha. Lakini hata usipounganisha sio muhimu. Tuachana kuunganisha. Twende kwenye kuchora mlango rectangle, tunaweka pale rectangle. Ile rectangle tunambadili rangi, tunaweka white. Alafu tunachagua kona ile na kona ile pale, tunapunguza hivi. Alafu to mlango wenyewe tunaweza kupunguza hivi. Naona huo ni mlango. Twende kwenye dirisha. Dirisha tuchore. Tuchore hivi. Hiyo moja, naona tuweke rangi yake, let's say iwe green ile pale. Tukishaweka green ile pale, cancel. Hiyo shape nyingine imejichora bila mimi kutaka. Control C, Control F na paste in place. So nime paste in place. Control C, Control F, paste in place. Control C, Control F. Hiyo hapo nayo Control C, Control F ni paste in place. Hiyo niyo paste in place, nataka iwe kubwa, iwe hivyo ili niwe na dirisha yenye square. Alafu nabadilisha pale. Nikibadilisha pale maana yake stroke inakuja kwenye fill na fill inaenda kwenye stroke. Unapaona hapa nikifanya hivi stroke inaenda kwenye fill na fill kwenye stroke. Haya, toka hapo na narudisha nyuma. Narudisha nyuma, naenda kwenye control, alafu au naweza nika right click arrange send to back. Kwa hii shape inakuwa iko mbele, naifitisha pale vizuri ili tuweze kufiti vizuri hii rangi, tuweke rangi nyingine, let's say ile pale, kuna inampandisha pale, pandisha pale, au naweza nikachagua tu huyu object huyu rectangle nikamlock, nikimlock kwenye layer, hawa wawili narudi kwenye properties na align vertically, na wawili narudi kwenye properties na align vertically, hawa kwenye properties na align vile pale, na hawa katika properties na align vile pale, hawa wawili kwenye properties na waweka tena vile, hawa wawili kwenye properties na waweka tena vile. Yaani hapa maana tunajaribu kuweka kitu ambacho kitakuwa kinafanana. Unaona hawa wanne wote mimi na group, nikisha group naweza nikapunguza ziwe ndogo, alafu nikishapunguza ziwe ndogo naweka labda pale, nikiona ile dirisha ni kubwa napunguza tena, let's say pale. Toka hapo nabadilisha fill, naweka rangi nyeupe. Nikishaweka hiyo fill rangi nyeupe, nachukua ile pale control alt, okay, nachukua ile pale control C control F na paste in place, na beba ile ya juu napeleka kule. Nachukua ile pale shift na select pamoja na yule na zigroup tena, ngoja kwanza yule na yule, wacha nizi align kwanza horizontal zifanane, alafu na zigroup. Kisha zigroup nachagua vitu vyote na vi align to the center. Nikivi align to the center, home yangu naona hapo ishaapia vizuri kabisa. Hii hapa siwezi kuichagua kwa sababu ni lock. Kwa naenda natoa kufuli nafuta ile pale. Unaona hivi vitu vyote mimi labda na vigroup kwa pamoja, control G. Control G, au unaweza kuvichagua kaenda kwenye object uka group. Mimi kwa sababu tayari nimesha group. Kwa hiyo toka hapo na kuwa na nyumba ile pale. Now ngoja nichore Kwa kama kuna mwezi kule nyuma, kwa kuna milima na mwezi, kwa itakuwa okay. Yeah. Hiyo milima na mwezi tuweke labda rangi ile pale. Baada hapo na select, inakuwa hivi. Naona kwa hivi. Baada ya hapo Control Alt na copy hii hapa, naipunguza labda inakuwa hivi. Nikaenda pale nikachagua, halafu huyu hapa nikamleta mbele, arrange, bring to front, nikachora pale kama jua eclipse. Alafu nikishamchukua hiyo eclipse nampiga nda rangi ya orange fulani hivi. Hata kama naweza nikamwekea na effect, ila hayo mambo tuachane nayo kwanza kwa sasa. Kwa namrudisha nyuma, namrudisha nyuma pale kwenye nyumba tuweke kwanza pembeni. Nachukua kwanza hizi tuzipunguze kwanza, tuzi arrange, send to back. Nyumba yetu iko pale, so it's like this way. Naona kwa hivyo ndivyo ambavyo graphic inakuwa pia. Naona au nyumba inaweza ikaonekana hivyo. Hapa ni mwanzoni tu, yani sio kwamba ndo tunachora hivi. Hapa ni kwa sababu tu tunajifunza, lakini unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi sana ya hiki, kitu kizuri sana zaidi ya hiki. Kwa hiyo wewe kifupi, endelea tu kujifunza, endelea kujifunza na vipindi vyetu, na unaweza ukajua jinsi ya kufanya mambo mbalimbali katika hii graphic designing. Kwa hapa nimekuonyesha tu mfano jinsi ambavyo tunaweza kutumia hiyo shape tool katika kuchora baadhi ya vitu. Kipindi kijacho tutaona shape tool tunavyoweza kuitumia kufanya mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi. Endelea kukaa pamoja nasi. Usisahau kucomment, kulike, kushare au kuongea chochote. Labda unaweza kuongea niko faster kidogo, kipindi hiki nimeenda faster kidogo, nimeongea speed kuliko vipindi vingine, lakini unaweza uka comment chochote hapo chini. Umeelewa nini, umejifunza nini, haujaelewa unataka turudie, comment chochote. Yani usiangalie tu video afu kapita hivi hivi. Comment, kwa sababu sisi tunafundisha bure. Kwa hiyo comment ili uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho ambapo tutaanzia hapa. So na save kazi yangu, tutaanzia hapa kipindi kijacho.